Okay, ni aje, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. Kama wewe ndio mgeni kabisa katika channel yetu pendwa, basi nakumbusha kusubscribe. Pia acha comment zako kama utakuwa na chochote cha kuweza kuchangia. Leo niko hapa kwa ajili ya kuonyesha gitaa 14 unazopaswa kuwa nazo kama producer na ni kwa nini, okay? Bila kupoteza time, let's go. Gitaa ya kwanza ni hii hapa, inaitwa Iron. Hii ni plugin ambayo iko na magitaa mazuri na ni makali sana, na hii plugin unaweza kutumia katika biti za Afropop, unaweza kutumia katika biti za Zuku, unaweza kutumia katika biti za Bongo Flava. Pia iko na preset tofauti tofauti. Okay, sorry, naona mzigo na scratch kidogo, acha niweke mambo sawa. Okay, so nadhani hapa tukicheki hapo fresh. So ina preset nyingi nyingi kama ambavyo unaona hizi hapa zote unaweza ukazitumia, lakini pia unaweza ukaseti kama upendi madelay, kuna sehemu ambayo unaweza ukaseti hapo ukapunguza delay na kabaki kavu. So it's nice plugin. So na hizi zote zinapatikana kwa Talent. Make sure unawasiliana na mimi ili uweze kupata hizi gitaa zote 14 kwa sababu ni muhimu sana na haupaswi kuzikosa. Gitaa ya pili ni hii hapa. Ni hii. Okay, sorry, haikuwa hii, hii nimefungua bahati mbaya. Ni hii hapa. Yes, hii ndio gitaa ya pili unapaswa kuwa nayo kama producer, na iko na milio mizuri sana ndani, okay? Unaweza ukasikiliza kidogo. Okay, let's go. Sikia. Yaani gitaa iko na quality nzuri, vinanda vyake vinalia vizuri, haina distortion, haina kelele. Hivi ndio vitu ambavyo kama producer unapaswa kuwa navyo katika mashine yako, sawa? Itakusaidia ku move on na kutoka kupoteza time katika masuala mazima ya mix, kwa sababu hizo gitaa zinakuwa tayari ziko mixed. Na gitaa ya tatu unapaswa kuwa nayo ni hii hapa, inaitwa Model Bass, ambayo hii pia imecontain bass zote za gitaa, okay? Yeah, very nice. Na iko na preset zote. Umeona hizi zote ni preset ambazo unaweza ukatumia. Yaani ni wewe tu kuangalia kwamba muziki wako umepiga wa aina gani na unataka bass ya namna gani, okay? Very nice plugin na vitu vyake viko clear sana. Na gitaa nne ni hapa really, gitaa classic, pia iko na preset kama ambavyo unaona hapa. Unaweza kuchagua preset yote ambayo unataka kutumia, na hii ni nzuri sana kwenye kutumia muziki wa zuku. Muziki wa zuku, muziki wa reggae, yeah, sometimes afro pop, sometimes unaweza kuingizia katikati, sometimes muziki hata wa chakacha nini miduara, unaweza kutumia hii classic, really classic guitar, okay, ni nzuri sana. Na gitaa namba 5 ni hii hapa ya kwenye Kontakt, inaitwa Mute Guitar. Hii ni katika mute the best kuliko mute zote zilizowahi kutokea katika plugins. This one maniga ni nzuri sana. Yani hii ni bonge moja la mute ambao unatumia katika miziki yote, Afropop, Bongo Flava, Zuku, R&B, whatever you like, you can use it. This is the best one mute guitar ever, okay? So na gitaa nyingine inayofuata ni hii hapa. Hii ni gitaa ya Kispanyola mzee, kwenye miziki mizima ya Zuku Baibuda, mambo ya pwani, mashallah. Hii ni gitaa ambayo the best one unaweza kutumia katika miziki hii, okay? Wow, very nice, clean guitar iko safi sana. Hii katika masuala ya Zuku Baibuda, R&B, yani zile emotion songs, yeah. Zile nyimbo fulani kama za Kispanyola hivi, yes. Best one ambayo unaweza kutumia hii guitar, okay. Na gitaa nyingine ni hii hapa. Hii ni ya solo guitar. Sasa wale wazee wa gospel, masebene na nini, hii ndio ya kwenu, na hii pia unaweza kutumia katika style yote ya beat ya sebene, pia unaweza kutumia. So lakini pia hii ina slap, kadiri utakavyokuwa unaibonyeza sana itakuwa ina slap.
Tayari ina preset zake, lakini pia unaweza kupunguza kama hutaki madelay, kama hutaki manini, yani kuna reverb hapo unaweza kuongeza, unaweza kufanya hivi. Tayari iko na vitu fulani ambavyo unaweza ukafanya pia na wewe extra kama unahitaji. Lakini gitaa nyingine ni hapa Evolution Jazz Archtop, very nice guitar. Sasa uzuri wa hizi gitaa pia zinakuwa zina preset zake kama hivi, unaona? Wow, yani ni gitaa ambazo ukipiga tu au hauhangaiki kwenye masuala mazima ya mixing. Yeah, good guitar. Na kitu kingine ni hii hapa inaitwa Evolution Whole Body Blues, okay? Yeah, that is nice one guitar. Hizi gitaa zote tunapaswa kuwa nazo kwa sababu kila mziki utahitaji gitaa fulani yenye ladha fulani ambayo unapaswa kutumia, okay? Let's go. Kama ambavyo unaona iko na preset zake kibao za unyama, ni wewe tu kuamua kuchagua unataka nini. Hii pia unaweza kuitumia kama solo, ni nzuri sana. Yani hizi gitaa zote unapaswa kuwa nazo katika mashine yako. Na hakuna sehemu zingine ambazo unaweza kuzipata zaidi kwa Talent. Wasiliana na mimi ili uweze kujipatia hizi gitaa zote, okay? So hapa kama ambavyo unaona hapo kuna hii nyingine ambayo pia ni nzuri sana. Zote ziko na preset. Kama hapo unaona hapo kuna zile gitaa za distortion, zile gitaa za crunch, lakini hizi so issues tutakwenda kutumia hizi ambazo tunaweza tukatumia katika muziki yetu ya Bongo Flava, raga, dancehall na nini. Kwa hizo ndio ambazo tutakuwa tunakwenda kuziangalia. Yes, kama ambavyo unaona hizi zote unaweza kutumia, hizi ni preset zote, unaweza kuchagua gitaa ambayo wewe unapenda. Wow, that nice, nice. Unaweza kutumia kama solo, yani hii bonge moja ya preset. You see? Sidhani kama utasubutu kuzikosa hizi gitaa. Kama utasubutu basi ni wewe umejikoseshea vitu vizuri kuliko vitu vyote ambavyo ushawahi kuvijua, okay? Hii nao pia ni best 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 nylon guitar, iko na preset nzuri kweli kweli, okay? Nice, yani kuna preset nzuri. Ukisema tuanze kupiga hapa tutapoteza time kwa sababu tuko na magitaa mengine ambayo pia tunapaswa kuyakagua. Kuna hii nyingine, Evolution Songwriter. Uzuri wa magitaa tayari na madelay na reverb, kwa hiyo wewe pia unaweza ukaziset ukitaka pia, lakini nzuri zaidi kama ukaacha kama zilivyo, kwa sababu wao wanakuwa na maana yao kusetia hivyo. Unaweza ukacheza tu na equalizer, labda kama reverb hujawautizika nayo unaweza ukaongeza pia. Haya magitaa mimi nayatumia katika biti zangu sana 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 sana. Na nimeleta hapa ili kusudi ndugu zangu na nyinyi mjue kama kuna vitu vizuri ambavyo unapaswa kuwa nazo kama producer. Hii inaitwa Evolution Infinity Best one, nimetumia katika kazi zangu nyingi sana na inatoa bonge moja ya sound. Iko na preset nyingi sana, yani wewe ni kuzipata tu na kuamua kuchagua ile sound ambayo maybe unaona itakufaa katika biti zako. Na hii gitaa ya mwisho inaitwa Evolution Vintage Guitar, nao pia ni nzuri sana. Yani nimewatolea siri zangu zote ya namna gani ambapo mimi napata biti kali. Kwa hapo tuna gitaa ngapi? Sawa, tuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gitaa 14 ambazo producer unapaswa kuwa nazo mwaka huu wa 2024. Na sio kama haziwezekani kuzipata, wasiliana na mimi. Kama uko Dar es Salaam, make sure unachukua namba zangu hapo chini na unanipigia ili nikuelekeze location ambayo unaweza kufika katika ofisi yangu. Na kama upo Kenya, Marekani, Sudani, Mozambiki, Canada, Australia, popote pale, make sure unawasiliana na mimi ili kusudi nitaweza nikakutumia hizi kwa njia ya mtandao na zote ukazipata na ukazitumia, na nikakuelekeza namna gani ambapo unaweza kufanya installation mpaka zikasoma zote. Mimi sina ziada ndugu yangu, nikuage. Naitwa Talent, nakumbusha kusubscribe, comment, kulike na kushare. Peace. Ciao.